Habari zenyu wanafunzi.
Mzuri sana, mzuri sana.
Mzuri sana.
Wewe kama kiongozi wa wanafunzi katika hii shule, unaweza kutuambia kwa majina unaitwa nani?
Yes. Kwa majina wananiitanga Tadograph John Usiep TADO best wa Obama Lavidavi Mr. You know what is it.
You know,
Yeah, you know what is it?
Yes.
anaitwa you know what is it. Tena jina
Yes. Na mimi ndo nilikuwa mwanafunzi wa kwanza Kenya mzima.
Yeah.
Kwa kusema ulikuwa mwanafunzi wa kwanza Kenya mzima unamaanisha vipi?
Sijasema nilikuwa mwanafunzi wa kwanza Kenya mzima akimtihani. Nasema nilikuwa mwanafunzi wa kwanza Kenya mzima kupata result.
Kupata results.
Yes.
Okay.
Result, result.
Kwa sababu umesema ulipata results zako, unaweza kutuambia alama uliopata katika huu mtihani ilikuwa ipi?
Yes. Mimi kwa result zangu mimi sikufail. I can't say anything about my result because nilipata tu what I deserve na nilipata Daudi.
Daudi.
Nilipata Daudi.
Mbona hatuelewani? Daudi inamaanisha vipi kwa katika alama?
I mean Dimorio. Nilipata Dimorio, unacheki?
Dimorio, that is not familiar with me. So ukisema Dimorio unamaanisha?
Namaanisha hivi, kwa mtihani yenye nilipata DL Dog Dala Udoyo Duari Dala.
anasema amepata D. Wacha kuogopa results zako.
Da,
Wacha
Da,
alama ya da.
kuchoma bana.
Acha kuogopa. Unaogopa max yako kuisema.
Sawa, ni sawa.
da.
Sasa maliza.
Ndugu kiongozi wa wanafunzi, kwa hivyo ulipata da katika huo mtihani.
Yes.
Dimorio
Da, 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 da.
Sawa, ni sawa tu.
Mtazamaji, da ndio anaita Dimorio ama Daudi.
ama Di
Ama di hiyo hiyo ingine ambayo amesema.
anaweza ita bado Dimanga.
Okay. Tukiendelea. Ndoto zako ni zipi katika future ama siku za usoni zinazokam? Kwa sababu ushafanya mtihani wako, ushamaliza.
Unajua mimi ni mtu ambaye niko na ndoto mingi sana. Na since nianze kueleza watu mandoto zangu, wamekuwa wakiniibia ndoto zangu. So wacha leo nikiota ingine mpya nitakwambia ndoto yangu. Wacha leo usiku nitajaribu niote alafu nikuje nikwambie.
Kwanza venye unapenda kulala sio?
Nikilala najua ndoto lazima itakuja.
Usingizi.
Itakaa mdro.
Okay, tukiendelea na hapo kwa ndoto zako nitakutafuta ndugu ukuje unieleze hizo ndoto zako ni gani.
Haina shida.
Haya, tukiendelea katika changamoto ukifanya huu mtihani na wakati ulipokuwa shuleni, changamoto ulizopatana nazo ukifanya mtihani ni gani?
Changamoto ni mingi sana pale shuleni.
Kweli.
Chakula bro, chakula ongelea.
Si unaona sasa chakula, kwanza ukirudi hapa kwa chakula, serikali inakuwa inatuwekea mafuta kwa chakula, unaona?
Umesema mafuta.
Mafuta.
Mafuta ya taa.
Unaweza fafanua hii mafuta gani? Mafuta gani?
Unajua hii mafuta yenye tunawekewa sijui ati inapunguza sijui nini kwa mwili, ati wanafunzi wakiwa shule sijui ya nini.
Inapunguza feelings za love manze.
Oh, unaona sasa hiyo
Sehemu za love,
Manze.
hiyo Kenya amesema ni sawa.
mapenzi.
Mapenzi.
Lakini unajua serikali imekuwa ikipigana na historia ya wanafunzi kuchoma shule.
Mapenzi.
Makosa sio sisi kuchoma shule. Unapata unawekewa mafuta mingi kwa chakula, sometimes ukiwa kwa class hata unakasirika, unalipuka hadi moto inatoka. Juu ile mafuta yenye iko ndani yako.
Bana, unachoma kabisa.
Unaona? So serikali inafaa izingatie historia ya mafuta. Ndio pia shule ziwache kuchomeka chomeka, unaona?
Okay. Sawa sawa ndugu.
Kitu ya pili, usingizi.
Usingizi.
Usingizi manze.
Tunalalanga tunaamshwa mbio sana.
Tamu ya kuamuka pia serikali inafaa iangalie vizuri sana hapo.
Mtazamaji, niko na uhakika ikikuja ni kwa upande wa usingizi, hiyo lazima ilikuwa ni makosa yenyu, si ya mwalimu. Si ya mwalimu.
Lakini serikali ingilie, serikali ingilie.
Serikali ingilie kwa usingizi,
Serikali ingilie, serikali
Haya.
mbona unalala unaamushwa?
ingilie.
Tukiendelea na swali lingine, ni swali gani mlipata kwa mtihani likiwa na changamoto mingi ama likiwa gumu ama likiwa rahisi katika mtihani mliofanya?
75.
Bas.
75.
Kuna hiyo swali ya 75. Hiyo swali ilikuwa inatatanisha sana. Swali ilikuwa inasema ati fafanua na unyambue sentensi ifuatayo. Imagine sentensi inasema vizuri kwamba mwalimu mkuu alizawadi wanafunzi wote waliopanda mti. Na sisi tukikumbuka tu vizuri, sisi kama wanafunzi wenye tuko hapa ndo tulipanda miti.
Tulipanda miti.
Kwanza tulikuwa tunapanda tukikula paipai, si ndio?
Mbona.
Tulipanda hadi miti ya maembe tukikula, tukapanda miti ya miogo na tukuzawadiwa kitu yote.
Hajatuzawadi, ametuzawadi huyu.
Itakuwaje wale wenye walikuwa kwa darasa wakisoma ambao walikuwa wanavuna marks zao, sisi tukivuna mapaipai na maembe na papainapo hatujazawadiwa kitu yoyote?
Hatujazawadiwa.
Sasa mimi swali ilinitatanisha sana, ikatunigonga nje.
Hiyo tuna complain sana.
Kulingana na malalamishi yako, ni kumaanisha haujatosheka na vile ambavyo mtihani ulioendelezwa na vile ambavyo officials walifanya kazi zao. Nikitaka kukuuliza maoni yako kwa serikali Kuhusiana na hiyo maneno yote ambayo umesema ni yapi?
Serikali, mi naona serikali inafaa ikae chini vizuri na ilete IEBC irudie hizo mitihani ndo sisi wenye tulianguka at least to bottom up, unaona?
Ndo tujaribu.
Juu mi naona hii results sisi hatukupatiwa vizuri, si ndio?
Walikuwa wametuwekea askari watuchunge. Sasa unajua watu kama sisi tunaogopa askari.
Imagine kwanza wacha hata hivyo sasa.
Ndio maana tumeanguka.
Sisi wenyewe tuko na ugonjwa wa sukari. So tukiona sukari mbele yetu, imagine tu unaona unafanya mtihani ukiona sukari mbele yako hadi hata unaogopa hata huwezi fanya mtihani. So mimi hizo ni vitu mimi naona fairness sikukuwa.
Temptation, temptation.
Fairness sikukuwa hapo.
Hiyo kitu hapana, hapana.
Na mbona nasikia ni kama kuna simu inayolia katikati yenyu?
Oh.
Ai, umebeba simu.
Oh. Oh, ni mimi.
Hii inaruhusiwa hapa ndani kweli?
Oh, hello, Morio. Umepata kazi ya mjengo?
We cheki ndio uongee huko.
Kazi imetokea.
Ya mjengo niko na watu wawili already. Kazi ya mjengo tu.
Jo, kazi ya mjengo yote.
Twendeni kazi ya mjengo.
Mwanafunzi.
Tunarudi.